Usisahau kusubscribe, like.
Kupigana tunapigana na tutapigana hata muda wowote utakaofuata. Atakayeshindwa kupigana basi yeye ndio awe wa kwanza kurusha taulo pembeni. Hii ni kauli ambayo inazungumzwa na Wairan kwa lugha ya picha. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2026. Mabibi na mabwana, wale ambao mlikuwa mnaniuliza kuhusiana na kujenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai na mkaniuliza Mr. Guido, vipi jamaa bado anajenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai? Ni ukweli usiopingika. PMP Company Limited, mabingwa kujenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai, wanaendelea na hiyo shughuli, na hivi sasa naona wamecharuka zaidi. Wanakujengea choo ambacho wewe mwenyewe ukikiona unasema mbona choo ni kama bora kuliko nyumba yangu. Unaweza ukawapigia simu sasa hivi PMP Company Limited kwenye hii namba ambayo ninakutajia 0768643243. Wapo Dar es Salaam, wanafanya kazi mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Kama haitoshi, wanaenda mpaka pale wewe ambapo unataka waende, ili mradi mfanye makubaliano yaliyonyooka zaidi. Msimu wa mvua unaendelea kuisha, sasa ni wakati wa kufanya kazi na PMP Company Limited Tanzania. Twendeni kule Mashariki ya Kati. Ripoti ndo hivyo kama ambavyo mmesikia, ndugu zenu wa Marekani wanaomba kila linalowezekana waweze kumaliza huo mgogoro na Iran. Sasa picha linaanza, wa Iran wameahidi kulitengeneza upya jeshi la Iran huku wakitoa ujumbe mzito kwa maadui, na wamefikia hatua wamemuondoa kabisa na yule bwana Kalibaf kuwa miongoni mwa watu ambao wanatafuta suluhu kati ya Marekani pamoja na hiyo Iran. Sasa rais wa Iran ambaye ni Masudi Pezeshkian amesema kwamba serikali yake itatumia uwezo wake, akili zao, nguvu zao, chochote walichokuwa nacho kuhakikisha majeshi ya taifa hilo yanaimarishwa na kuboreshwa zaidi ya yalivyokuwa hapo nyuma kiteknolojia, lakini pia watayaboresha katika namna ambayo itafanya majeshi hayo yawe na uwezo wa kujibu kwa haraka sana hatua yeyote ya kiintelijensia ambayo itakuwa inalenga kuwazuia maadui dhidi ya kile ambacho amedai kuwa ni mashambulizi ya pamoja ya Israel pamoja na Marekani dhidi ya taifa hilo la Kiislamu. Na bwana Pezeshkian ambaye ndiye rais wa taifa la Iran ameyasema hayo wakati akiwa kwenye kikao na kamanda mkuu wa jeshi la Iran Meja Jeneral Amir Hatami, ambapo kwanza ametoa sifa na kongole za kutosha kwa ushujaa na utayari wa vikosi vya kijeshi vya kule Iran, akisema kwamba vimeonyesha uwezo mkubwa wa kulinda mamlaka ya taifa la Iran katika kipindi cha mvutano mkubwa ambao dunia haijawahi kuushuhudia tangu dunia iumbwe, kwa maana ya mataifa mawili makubwa kulishambulia taifa moja ambalo walilidhoofisha kwa zaidi ya miaka 40. Na Pezeshkian hajafumba wala kumungunya mungunya maneno. Anasema hivi, jeshi la nchi kavu la taifa hili lilionyesha uwezo wa kiwango cha kupitiliza kupitia maandalizi ambayo walikuwa wameyafanya, yanaitwa maandalizi ya kioperation ambayo yalikuwa na ubora wa kiwango cha juu wa kiintelijensia pamoja na mshikamano wa kiuongozi na nguvu za mapambano ambazo kwa pamoja ziliwazuia maadui kufanikisha malengo yao dhidi ya taifa hilo. Anasema hivi, jukumu la jeshi la Iran katika kulinda mipaka ya taifa, usalama wa ndani na kuimarisha uwezo wa kuzuia mashambulizi ni la kimkakati. Hivyo serikali itaendelea kusimama bega kwa bega na vikosi vivyo. Lakini pia anasema hivi, serikali ya kule Iran itatoa msaada kamili kwa mipango ya kimkakati ambayo inalenga kuongeza nguvu za ulinzi, kuboresha vifaa vya kijeshi, kuimarisha miundombinu ya operation na kuongeza uwezo wa taifa kujibu vitisho vya aina yeyote ile. Na amesisitiza kwamba mshikamano wa kitaifa, utayari wa kijeshi na kulinda hadhi ya majeshi ni moja ya nguzo kuu za usalama na utulivu wa Iran wakati huu wa kile anachokiita vita mseto ambavyo vinaendeshwa na maadui wake. Na Jeneral Hatami amewasilisha taarifa kuhusu hali ya sasa ya operation za kijeshi, hatua za ulinzi na maandalizi dhidi ya vitisho kutoka nje. Anasema jeshi la Iran limefanya na litaendelea kufanya tathmini za kina za uzoefu wa mapambano ya hivi karibuni, na kwa hivi sasa wanaendelea kuimarisha uratibu kati ya vikosi vya mbali sambamba na kuwezesha uwezo wa kivita na vifaa vya usafirishaji wa kijeshi kutoka kule Iran. Lakini pia anasema jeshi la Iran liko tayari kutoa jibu kali na la kujutia dhidi ya shambulizi lolote jipya ambalo litafanywa. Na anasema hivyo vikosi vya Iran vyenyewe yani tayari viko tayari kujitoa muhanga kulinda usalama, uhuru, hadhi na mipaka ya taifa hilo bila kusita hata sekunde moja. Na kauli hizi mtakumbuka zinakuja wakati mvutano wa kikanda ukiendelea kupanda kwa kiwango cha juu zaidi. Na msimamo wa Tehran ni ishara ya wazi kwamba Iran haitatumia kipindi cha usitishaji mapigano kama muda wa kupumzika, bali kama nafasi ya kujipanga upya, kujenga upya uwezo wao wa kijeshi na kujiandaa kwa mzunguko mwingine wa mzozo endapo hali itachukua mkondo mwingine tena, kwa maana labda kama mapigano yataanza upya. Kwa hiyo kwa huu ujumbe wa Iran ni kama wanasema tunaingia vitani, tutapigana, ambaye ameshindwa kupigana atarusha taulo katikati ya ulingo na referee atapuliza kipenga cha kumpa ushindi yule ambaye hajarusha taulo. Na Teheran inaonekana ni kama inatuma sasa onyo la moja kwa moja kwa wapinzani wao kwamba taifa hilo kamwe halitakubali kuzuiliwa wala kushindwa kivyovyote vile, na hatua yeyote ya kijeshi mpya dhidi yao itajibiwa kama inafungua sura mpya ya mgogoro mpana zaidi katika huo ukanda wa Mashariki ya Kati. Hii ndio kauli ambayo inazungumzwa hapo na hao wa Iran. Lakini pia hao hao wa Iran bado wanaendelea kuonesha ulimwengu kwamba wanayo nguvu ambayo ni ya ziada nje ya nguvu ya kawaida ambayo watu tunaiona. Kimsingi mwanadamu huwa kuna kitu anachokiogopa. Binadamu huwa anaogopa vitu ambavyo hajawahi kuviona. Huwa tunasema hivi, mwanadamu anaogopa fear of unknown. Sasa dunia ilikuwa ina kitu kinaitwa fear of unknown kwa Marekani. Yaani dunia ilikuwa huwezi ukaigusa kabisa kabisa, ukaiambia iende ikapambane na Marekani. Kwa sababu zipi? Ni kwa sababu hakuna mtu ambaye amewahi kupanga ngumi na Marekani uso kwa uso. You get my point? Sasa wa Iran wenyewe sasa hivi hiyo fear of unknown haipo. Maana yake ni kwamba hakuna tena taifa ambalo litaiogopa Marekani. Nimeona kale kamjamaa ka Korea Kaskazini, rais wa Korea Kaskazini kiduku yule amesema hivi, kwa sababu Marekani, Bwana Donald Trump ametangaza kwamba watafanya mashambulizi ambayo watatumia nyuklia kuishambulia Iran. Hilo tangazo Donald Trump amelitoa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2026. Akasema sasa wanakwenda kufanya civilization ambayo watatumia silaha za nyuklia. Sasa yule rais wa Korea Kaskazini amewatumia ujumbe wa Marekani na Waisraeli, amesema hivi, kama Marekani itatumia silaha za nyuklia kuishambulia Iran, basi Korea Kaskazini itafungulia makombora ya nyuklia ambayo yatalenga Tel Aviv, mji mkuu wa Israel, pamoja na Washington, mji mkuu wa Marekani. Na Iran yenyewe imesema hivi, sisi ndio ambao tunaoamua Nini ambacho tunahitaji tukifanye na tutakifanya kwa wakati gani. Na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu hiyo IRGC wametangaza kwamba wao ndio wanaamua mlango wa Hormuz upitwe au usipitwe. Na jana wameruhusu takriban meli 31 za kibiashara ikiwemo meli za mafuta na makontena ambapo zimepita salama katika ule mlango wa Hormuz ndani ya saa 24 chini ya uratibu na ulinzi wa vikosi vyake vya majini. Yani wakati wa Marekani mara ya kwanza walisema wameichakaza kabisa hiyo Iran, imechakaa kwa asilimia 98, haina uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Sasa wa Iran ndio ambao tena wameamua wao wenyewe kwamba tunataka hizi meli zipite. Zinalindwa lindwaje wakati taifa limechakazwa kwa asilimia 98? Akili kumkichwa mtu wangu, aliwahi kuongea mzee wa Msoga, za kuambiwa changanya na zako. Na tangazo hili la ambalo limetolewa na IRGC linakuja wakati huo mvutano ukiendelea na Tehran, kwa maana ya Iran wenyewe wanaendelea kuilaumu hiyo Marekani, na wanasema Marekani inaleta hali ya hatari ambayo sio ya kawaida katika ukanda huo muhimu wa kibiashara. Na kwenye taarifa rasmi hiyo IRGC imesema licha ya kile walichokiita uchokozi wa kijeshi wa Marekani wa kigaidi ndani ya Ghuba ya Uajemi, vikosi vyake vimefanikiwa kuhakikisha njia salama ya kupitisha meli hizo ili kulinda mwendelezo wa biashara ya dunia. Na kauli hii inakuja siku moja baada ya mamlaka mpya Irani ambayo inasimamia mlango wa bahari inayofahamika kama Persian Gulf Strait Authority PGSA kutangaza rasmi eneo la usimamizi wa moja kwa moja wa ukanda huo, na wameweka sharti la kila chombo kinachotaka kupita lazima kipate kibali na uratibu wa awali kutoka kule Teheran. Kwa hiyo eneo hilo linaanzia sasa ule mstari ambao unaunganisha mlima Mubarak nchini Iran na eneo la kusini mwa Fujairah katika United Arab Emirates UAE upande wa mashariki na kuendelea hadi mstari ambao unaunganisha mwisho wa kisiwa cha Qeshm hadi Umm al-Quwain upande wa kule magharibi. Kwa hiyo Wairani hawa wao ndio ambao wameshikilia album kwenye hiyo Strait of Hormuz na sio kile ambacho kilikuwa kinaongelewa na hao wa Marekani. Kwa hiyo wamiliki wa meli sasa hivi ukitaka kupitisha meli yako pale Strait of Hormuz, cha kwanza ni lazima utoe taarifa kamili ya thamani ya mzigo, bendera ya meli, mahali ilikotoka na inakoelekea, mmiliki na msimamizi rasmi, uraia wa wafanyakazi waliopo ndani ya meli hiyo. Basi ukishafanya hayo yote utakuwa umepata kibali cha kupita katika huo mlango bahari wa Strait of Hormuz kwa mujibu wa Iran. Na lengo la mpango huu kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Iran wanataka kuwa na uwezo wa kubaini kama meli husika ina uhusiano wowote na Marekani au Israel. Kwa hiyo hiyo vita mkisikia wanasema sio wanataka kuceasefire, sio wanataka kumaliza, sio wanataka kufanya nini, bado kuna vipengele ambavyo ni vigumu sana, ambavyo ni vigumu kwa Wamarekani kuweza kuviobserve kwa sababu wa Iran wanasema hapo wameshikilia shilingi, kamwe hawawezi wakaiachia, na hiyo ndiyo kitu wanasema wao ni zaidi hata hilo bomu la nyuklia. Kwa sisi kama daraja tu hapa tunatumika kuwafikisheni hizo ripoti. Sasa swala la nani kasema nini, wakati gani, kwa nini kasema hivyo, itakuwa kuwaje, nadhani majibu yake yote tumeyajibu katika makala hii.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.